Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Leo Mbowe mwenyekiti wenu, sitamani mikutano ya hadhara, natamani siasa za namba. Wakati wa kugombea uhuru wa nchi hii, baba zetu hawakufanya mikutano ya hadhara, ilipigwa marufuku na wakoloni. Sheria ya uchochezi tunayoishi leo ni sheria ya kikoloni iliyopiga marufuku movement za kutafuta uhuru wa nchi yetu. Leo watawala wanazitumia sheria hizo hizo kupinga sisi kutafuta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli ya watu wetu. Kwa hiyo mbinu zile zile za miaka hiyo za babu zetu, za mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, tunakwenda kuzimarisha. Vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vitatumika, lakini hivyo ni vya ziada. Cha msingi ni mtu, ni mtu. Siasa za nini? Siasa za nini? Kwa hiyo kila mmoja wetu ana jukumu, hatuisubiri tume. Na kama Rais Magufuli na vyombo vyake vya ulinzi na usalama wanafikiri watatufanyia uhuni waliofanya wakati wa serikali za mitaa, mpatanishi atakuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Peoples, tunaelewana? Wako wengine ambao wanaamini tungestahili kufanya hayo leo, lakini hamwezi mkafanya movement kama hiyo kama mjajiandaa. Kwa hiyo lazima tukajiandae. Ninyi na wale wote mnaowakilisha ndio vikosi vyenyewe. Tutakapojasema siku moja, sasa twendeni, tusilaumiane. Nimewapa rai Dodoma juzi, Mwanza. Nilishauriana na kamati kuu, hatukuwa wajinga na wala sio uoga, ila niseme kwamba kila mmoja anahubiri amani, kila mmoja anahubiri nini? Sisi Chadema tunawaambia hatuna tatizo na kuhubiri amani, lakini amani ni secondary contradiction, yani amani ni tawi ambalo linatokana na msingi wa haki. Kwa hiyo ambacho tunawataka watawala na wote waelewe, tukianza sisi kukiwasha, tukianza kukinukisha, tusilaumiane. Na kama wanafikiri watakuwa wanapambana na watu wanne kina Mbowe walioko Dar es Salaam, watapambana na nchi nzima, kila kijiji, kila kitongoji, kila kaya. Kila jambo jema kina mama linahitaji maandalizi. Linahitaji nini? Hatukufika hapa kwa sababu ya bahati mbaya, tumefika hapa kwa sababu kuna wanawake na wanaume wameshinda field kwa miaka miwili. Mmeacha watoto wenu, mmeacha mama zenu, mmetembea kwa pikipiki, mmetembea kwa boti, mmetembea kwa miguu, nyumba kwa nyumba, mnaandikisha wanachadema, mnaandikisha kina mama. Tukimaliza mikutano mikuu, kazi hiyo itaendelezwa. Na tutafanya wajibu wa pili wa mafunzo, kuandaa watu wetu kwa chaguzi, kukielewa chama, mafunzo kwa viongozi.
Hata kama serikali zote za vijiji wamechukua, tutatengeneza serikali zetu mbadala kwenye kila kijiji. Sasa kama kijiji kina watu 2000, sisi tuna watu 1500, tunatengeneza serikali yetu kijiji ya kivuli. Tuone nani ambaye wananchi watamsikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.